Yes, already know what it is right now. Welcome back. This is J4TV and I am Omari Jumanne. Yes, leo ni tarehe 24 mwezi wa pili 2020, 2020. Yes, kama tunavyoweza kuelewa kwamba J4TV na kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na celebrities pamoja na mastar mbalimbali, lakini pia watu mashuhuri. Nikizungumzia marais wa bunge, vitu kama hivyo. Lakini bwana, leo tuko na mtu mashuhuri au maarufu sana au celebrity Lukamba aka photographer wa Diamondplatnumz. Kama tunaweza kujua, leo ilikuwa ni birthday yake ambayo alikuwa anasherehekea, lakini nikujuze tu siku hii ya leo ni anasherehekea pamoja na mkewe, ni tarehe 24 mwezi wa pili, kasoro miaka ni tofauti tofauti tu, lakini pia ana deal na watu wakubwa sana ambao katika siku ya leo ambao yuko nao katika anasherehekea birthday nao Lukamba kama Lukamba. Yes, kama ulikuwa hujui tu, labda nikujuze kwamba Lukamba aliweza kupata shavu la kuingia WCB Wasafi baada ya kufanya cover yeye ni pamoja na Lavalava. Kuna nyimbo alifanya cover yeye na Lavalava ambao Diamondplatnumz aliona hiyo video na akaipenda, so akamuuliza Lavalava nani alifanya hivi, ndo akaambia bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Lukamba ndo ameifanya. Lakini kumbuka kwamba Lukamba pamoja na Lavalava hao wanatokea wote sehemu moja huko maeneo ya Bunju, yani hawa ni watoto wa Bunju huko ama vipi? Yes, lakini kuachana mbali na hiyo issue ya birthday yake, lakini Lukamba kama Lukamba anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Diamondplatnumz vile anavyoonekana yeye ndo anahusika, yani picha kali, video zile za matangazo, vitu kama hivyo, yeye ndo anahusika. Kwa unavyoona picha kali yoyote ile, Lukamba ndo anahusika. Na katika kama unavyojua katika kazi kuna protocol ambazo zinahitajika kufuatwa, basi Lukamba haruhusiwi kutoa picha yoyote ya Diamondplatnumz kabla yeye mwenyewe hajakubali picha iende au aposti tukio lolote ambayo Diamondplatnumz bado yeye hajaiposti. Na yeye kama yeye anaangalia, je, hii picha nikitoa, je inapendeza au ina kasoro gani kabla hajafanya chochote hiyo picha. Kwa hiyo hiyo ni jukumu la kwanza kabisa ambalo yeye analo. Kwa hiyo picha zote ambazo tunaziona zinatoka ni Diamond amezikubali na yeye amezipitisha ili ziweze kuja kwa watu, kwa sababu anasema kwamba Diamondplatnumz yeye ile ni brand. Kwa hiyo ikija na picha ambayo haionekani vizuri itakuwa ni tatizo hilo. Kwa hiyo inakuwa kama anaharibu kazi yake. Lakini nikujuze tu kwamba Lukamba yeye tayari ameshaoa na alioa mwaka 2016. Alioa baada tu mwanzo mwanzo anaingia WCB kama miezi miwili tu yeye aliweza kuoa na ana mpenzi wake. Yes, lakini Lukamba amesema itapofika mwezi wa sita atafungua production yake ambayo itakuwa inadili na mapicha, video, movie na vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na mambo ya cameras. Yes, this is J4TV. Usiache kusubscribe, kulike pia na kushare na washikaji. See you next time around. Happy birthday Lukamba.